Yote ni mashahidi, katika kipindi cha miaka mitatu Rais Samia ameweza kujenga shule mpya kutoka msingi mpaka kukamilika shule 76. Tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameweza kujenga shule mpya za sekondari shule zaidi ya 80 kutoka msingi mpaka kumalizika, tuna shule 80, jumla tuna 156. Tunamshukuru Dr. Samia kwa kazi nzuri anazozifanya. Wako Watanzania walitaka kuwarubuni baadhi ya Watanzania wakiamini falsafa ya elimu bila malipo ilikuwa inafika mwisho kwa sababu aliyekuwa anaitekeleza waliamini ni hayati Magufuli. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Geita, Dr. Magufuli mzee wetu na hayati rais wetu, msingi wa elimu bila malipo uliasisiwa kwa pamoja na ushauri aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tufikishie shukrani zetu za dhati. Kila mwezi mkoa wa Geita fedha zinapelekwa kwenye shule za msingi na shule za sekondari zaidi ya bilioni 1 na milioni 100. Lengo na mahususi ni kuhakikisha kusiwe na mtoto hata mmoja anayerejeshwa nyumbani kwa sababu ya ada, kwa sababu ya michango. Na haya ni maelekezo ambayo tumeyatoa kwa wananchi pamoja na walimu katika shule ambazo wanafundisha. Eneo la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni swala la afya. Mheshimiwa mbunge amesema jana, tumetoa taarifa, ukienda Nzera hapakuwa na hospitali ya wilaya. Tumepeleka zaidi ya bilioni 4, kuna hospitali ya wilaya inafanya kazi. Ukienda Katoro hapakuwahi kuwa na hospitali ya wilaya. Na katika wilaya Geita, kwa maana ya halmashauri ya wilaya, tumejenga hospitali mbili kwa sababu ya wingi wa watu zaidi ya milioni 1,600,000. Ukienda Katoro kuna hospitali ya wilaya na ukienda Nzera kuna hospitali ya wilaya. Zaidi ya bilioni 9 zimetumika kujenga hospitali za wilaya katika wilaya moja. Tunaomba sana ufikishe shukrani za dhati kwa wananchi wa mkoa huu kwa namna ambavyo wanaimarisha sekta ya afya. Mheshimiwa mbunge ameeleza miaka 12 hatukuwahi kuwa na hospitali ya rufaa ya mkoa. Tulikuwa tunatumia hospitali ya wilaya ya mji wa Geita tukiifanya kuwa ndio hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 20, tumejenga hospitali ya mkoa ya rufaa. Imeanza kutoa huduma mwaka jana. Natambua ziko changamoto za hapa na pale, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi, maendeleo ni safari, tumeanza, tutaboresha huduma za afya ili wananchi wasipate shida katika huduma ambazo zinatolewa katika kituo hicho. Swala la maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mbunge ameeleza vizuri. Ni kweli tuna shida ya maji kwenye mji wetu wa Geita, na katika mkoa Rais Samia anaingia madarakani, maji vijijini, wananchi waliokuwa wanapata maji safi na salama walikuwa wazidi 50%. Leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, vijijini maji yanapatikana kwa zaidi ya 76%. Ametuletea gari lenye thamani ya milioni 600. Tumeweza kuchimba visima vyenye maji safi na salama zaidi ya visima 90 na wananchi wetu wanapata maji safi na salama. Suluhu ya kudumu kwa Geita mji na Geita DC ni mradi wa zaidi ya bilioni 136 ambao tayari umeshaanza kutekelezwa, na mwakani mwezi wa 10 maji yanasambazwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kata yetu ya Nyankumbu. Tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi hizo. Tumekuwa na shida kubwa ya muunganiko wa barabara kati ya Shinyanga kupitia Kakora kuja katika mji wetu wa Geita. Tumekuwa ni ombi la kudumu. Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuja mwaka 2022 tarehe 16 alifanya mkutano hapa, na miongoni mwa ahadi zake aliwaahidi wa Tanzania barabara ile itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Jana naibu waziri ametupa taarifa njema. Ndugu zangu wana Geita, barabara ile kilomita 65 za kutoka Kahama kuja Kakora, mkandarasi yuko site ameanza kujenga. Kilomita za kutoka Kakora kuja hapa, naibu waziri jana ametuambia tayari tende imetangazwa na wakati wowote mkandarasi atapatikana, tutajengewa kwa kiwango cha lami. Nina uhakika Mheshimiwa Katibu Mkuu, wananchi walioko hapa watakwenda na kurudi bila kuwa na shida yoyote, kwa sababu barabara itakuwa imekamilika kwa kiwango kikubwa. Ya mwisho, mambo mawili Mheshimiwa Katibu Mkuu. La kwanza ni madini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameujalia mkoa wetu wa Geita. Katika kipindi cha Miaka mitatu Dr. Samia alitambua changamoto ya wachimbaji. Wachimbaji wadogo walikuwa wanafukuzwa mara kwa mara kwa kukosa maeneo ya kuchimba. Katika kipindi cha miaka mitatu, yako maeneo yamefutwa, yalihoziwa na wachimbaji wakubwa. Tumeweza kugawa leseni za wachimbaji wadogo wadogo. Kwa Geita hii zaidi ya wamiliki 1700 wamepatiwa leseni kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini.